Na naibu wake Rigathi Gachagua leo wamepigia debe baraza la mawaziri wakisema kuwa litaunganisha Wakenya. Rais ambaye alizuru kaunti za Mombasa na Kilifi aliwapongeza wapwani kwa kumpa wachapakazi mawaziri wateule Ali Hassan Joho na Salim Mvurya. Na naibu wa rais Rigathi Gachagua akiwa katika kaunti ya Laikipia akitupilia mbali madai kuwa kuna baadhi ya maeneo nchini ambayo yamepoteza katika teuzi hizo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau.
Ziara ya Rais William Ruto ya ukaguzi wa miradi ya siku 4 katika eneo la Pwani ilianza kwa kishindo katika kaunti ya Mombasa na Kilifi, ambapo uteuzi wa mawaziri wateule Hassan Joho na Salim Mvurya ulipokelewa vyema katika eneo ambalo kisiasa linaegemea upinzani.
Formula tunayo.
Rais William Ruto akipigia debe serikali yake pana ambayo inamshirikisha kiongozi wa Azimio Raila Odinga na kusema kuwa itaunganisha Wakenya, huku akieleza matumaini yake kwa Joho na Mvurya.
Na wauliza nyinyi watu wa Mombasa na Pwani, mnakubaliana na mimi tuunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote? Hebu nione wala wanasema tunakubali, tunakubali, tunakubali. Ni sawa hiyo? Mumempatia ruhusa Ali Hassan Joho afanye kazi na mimi kama waziri wa taifa letu la Kenya. Mumenipatia Salim Mvurya asimamie mambo ya biashara na investment katika taifa letu la Kenya. Hawa wangwana wawili kutoka Pwani, mimi niko na imani kwao. Huyu Salim Mvurya alisimamia sekta hii ya uchumi samawati kwa ustadi mkubwa. Mimi naelewa na najua ya kwamba Joho atakuja kufanya hivyo hivyo.
Rais akiwa ameandamana na magavana wa Pwani na wabunge walioidhinisha uteuzi wake.
Hii leo umemchagua ndugu Hassan Ali Joho. Mimi nina imani ya kwa wengi hapa ni wenye kukubali ya kwa Hassan Ali Joho is fit for this docket.
Rais, unajua kuna watu walisema sasa Joho ameingia, Mohamed Ali atafanya nini? Sasa kwa mimi kuwajibu, Mohamed Ali atafanya jambo moja peke yake. Mohamed Ali kesho ataenda kwa supermarket, atanunua wheelbarrow za UDA, nimpatie Joho moja asukume, nimpatie Abdul Samad moja, nimpatie seneta moja, alafu tubebe machungwa yote ya Mombasa ili Kenya isonge mbele.
Rais Ruto anayelenga kura za Pwani mwaka 2027, vilevile akimwahidi aliyekuwa waziri wa jinsia Aisha Jumwa kuwa hatamwacha nyuma ikiwa hakikisho kwa kaunti ya Kilifi.
Na mimi nataka nimshukuru huyu dada wangu Aisha Jumwa, huyo mama wa nguvu. Aisha Jumwa yuko wapi huyo mama? Mimi nawaambia watu wa Kilifi, hebu mnisikize kwa makini. Huyu dada yangu Aisha Jumwa huyo hapo, huyo ni dada yangu, na mimi nataka niwahakikishie huyu mama atatembea na mimi sambamba hapa kwa hapa. Huyu mama simuachi bwana.
Mimi Aisha Jumwa nilimwamini Mheshimiwa Ruto na muamini Mheshimiwa Ruto kwa sababu kile anachokiona akiwa ameketi mimi siwezi kukiona kama nimesimama. Kwa hivyo nataka nimshukuru kwa uamuzi aliochukua kuipa taifa kwanza na nchi mbele, alafu mambo mengine baadaye. Namshukuru kwa uteuzi wa ndugu zangu wawili, Mheshimiwa Joho na Mheshimiwa Mvurya.
Naye naibu rais Rigathi Gachagua akiwa katika ngome yake ya Mlima Kenya katika kaunti ya Laikipia alipohudhuria mazishi ya mama mzazi wa katibu wa baraza la mawaziri Mercy Wanjau, akisema baraza jipya la mawaziri ni la kuunganisha Wakenya, huku viongozi wa chama cha UDA wakiomba rais na naibu wake kusimama kidete.
All sorts of analysts and newspaper people and commentators commenting about gains and losses. Which region got what, which one lost, which one didn't, who is strong, who is not. I think the whole thing is a win for the people of Kenya.
And for us as a region, we are very happy that Mercy adds our numbers. And we are very proud of our performance from a daughter of this region.
Na kwa hivyo ni wakati mzuri Rais uweze kusimama kidete kama vile ambavyo umefanya. Umechagua mawaziri wako, au mawaziri wamaliziwe kazi ya vetting, waende kazi, wasaidie hao wananchi waweze kusaidika na maendeleo ambayo walituchagua ili tuweze kuwafanyia.
Apul Kamau, TV47.
Na bila shaka ni siasa na wanasiasa siku zote amenikumbusha aliyekuwa gavana wa Uasin Gishu Mandago kwamba unazieka ndani ya tumbo, unapumua kidogo na zinaondoka. Na hospitali.